Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Darasa la Uongozi. Vipindi hivi vinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries.
Nataka kutoa tu demonstration. Huyu kijana sogea hapa sasa, au pandeni hapa, mnaweza kuruka. Okay. Hao vijana ni vijana wote wa kiume. Kwa hiyo hata wakigusana, huyu bwana huyu hata nikimgusa hapa kifuani hapa hata nikimgusa hapa kifuani hapa, alafu nimuulize swali, bwana umejisikiaje?
Fresh tu.
Anasema kawaida tu, yaani hamna kitu. Unaonaje sasa mguso huo umgusie msichana, dada katika Bwana? Sasa si tumeokoka, si tuna upako, si tunalindwa na nguvu za Mungu? Wana amani waijuae sheria ya Bwana, wala hakuna linalowakwaza. Kwa hiyo kuna utofauti wa mvulana na msichana. Tena hata sio kugusana, hata tu ukiwaweka hivi hawagusani mpaka hapa katikati, weka mpaka, hawagusani, lakini yani tu ile kitendo kwamba wako karibu tayari kuna switch zinaanza kuwashwa. Hata kama hamna mgusano, ile kujua tu kwamba dada fulani kaja kanisimamia hapa, hata kama hamna kugusana, kuna switch inawashwa. Unajua, asubuhi nilipowapa lile zoezi la kuzungumza, nilikuwa napita hapa katikati kuangalia, nikagundua hivi watu ambao walikuwa wanaendelea kudiscuss ni either mvulana kwa mvulana au msichana kwa msichana. Watu wote waliokuwa wamekaa mvulana na msichana, discussion ilichukua dakika 1 sekunde 30 msichana kaongea, sekunde 30 mvulana kaongea, biashara imeisha, wamemaliza mjadala. Kwa nini? Kwa sababu kuna hofu fulani. Unapoanza kuongea na huyu mdada, kuna kahofu fulani. Na siku moja wakati tunafanya kambi la vijana mahali, tulikuwa tumepungukiwa chakula. Chakula kilikuwa kichache. Sasa wakasema mkitaka kuwaweza vijana na chakula kitoshe, tuwaambie jamani, leo tutakula kwa upendo. Kwa hiyo wavulana wawekewe chakula hapa, laini hii ya huku wasichana, laini hii ya huku wavulana, wanatazamana hivi, alafu wawekee chakula. Yaani kachakula wavulana walikuwa wamewekewa kadogo, iko kidogo chenyewe hakikwisha. Yaani kile kidogo kilibaki, kwa sababu wakati wanakula na msichana binti pale mrembo, maana sasa ndio wewe sijui anaweza ndo akawa ndo mchumba huyo, anaweza akawa ndo nani. Kwa hiyo kijana anajaribu kubehave asionekane mroho mroho. Kwa hiyo hata kula yake anakula kidogo. Binti anamuuliza mbona hujala sana? Anasema unajua mimi utaratibu wangu sio kula kula sana. Yaani mimi nakula kiafya zaidi, sio kula kujaza tumbo. Unajua kuna wengine anakula limlima kujaza tumbo, mimi nakula kiafya zaidi. Kwa hiyo kile chakula kwenye kambi kile kilitosha na kikabaki.